Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Watu wawili wauawa Wisconsin ikiwa ni siku ya tatu ya maandamano kufuatia polisi kumpiga risasi mtu mweusi asiyekuwa na silaha. Mbwembwe, mashamshamu na sera zitanadiwa kila upande kwa miezi miwili Tanzania. Ni baada ya kampeni kuanza rasmi huku wagombea wakitaka ridhaa kutoka kwa wananchi. Waafrika watatu ni miongoni mwa wanaowania nafasi ya ukurugenzi mkuu mpya wa shirika la kimataifa la biashara WTO. Je, Afrika itatamba? Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi na maoni. Mimi ni Zuhra Yunus nikiwa hapa London. Watu wawili wamefariki dunia na mwingine kujeruhiwa vibaya katika mji wa Kenosha nchini Marekani kufuatia maandamano ya vurugu. Maandamano hayo yalitokana na polisi kumpiga risasi mwanamume mmoja mweusi ambaye hakuwa na silaha. Sasa Jacob Blake mwenye umri wa miaka 29 amepooza baada ya kupigwa risasi mgongoni. Kwa usiku wa tatu sasa, waandamana polisi kumpiga risasi mwanamume mmoja mweusi ambaye hakuwa na silaha. Sasa Jacob Blake mwenye umri wa miaka 29 amepooza baada ya kupigwa risasi mgongoni. Kwa usiku wa tatu sasa, waandamanaji wamekubaliana na polisi wa kutuliza ghasia. Mama yake Jacob Blake ametoa wito wa kusitishwa kwa ghasia. Tunakutahadharisha kwa baadhi ya picha huenda zikawa ni za kukirihisha. Wazir Khamsin na taarifa zaidi.
Usiku wa tatu wa makabiliano katika mji wa Kenosha yaliyochochewa na polisi kupiga mtu risasi siku ya Jumapili, na vurugu zikawa mbaya zaidi. Kwa mara nyingine, baadhi ya waandamanaji wamevamia magari na majengo, lakini safari hii raia wengine pia wamejitokeza kwa lengo la kulinda mali, na mmoja anaonekana amejihami. Kama video hii iliyopigwa kutumia simu inavyoonyesha, ikiwemo picha za kukirihisha. Sehemu moja inaonyesha mwanamume aliyebeba bunduki na watu wengine wanakimbia. Mtu mmoja anaonekana ameanguka chini akiwa na jeraha, watu wanajaribu kumsaidia. Polisi waliokuwa karibu wanawaarifu kuwa wanakuja kuwasaidia na kudhibiti hali. Yote haya ni kutokana na polisi kumfyatulia risasi Jacob Blake siku ya Jumapili, ambaye hakuwa na silaha na sasa amepooza kutokana na majeraha mwilini. Familia yake imeghadhabishwa wakitaka haki itendeke, lakini pia kuwepo kwa maridhiano.
They shot my son
Wamepiga mtoto wangu risasi 7
7 times. 7 times.
bila kujali, lakini mtoto wangu ni muhimu kwangu.
Like he didn't matter. But my son matters.
Ni binadamu na ni muhimu.
He's a human being and he matters.
Do Jacob justice on this level and examine your hearts.
Mtendeeni Jacob haki safari hii na mjitathmini kwa makini.
Kenosha ni mji mdogo wenye idadi ya watu kama 100,000 hivi. Wakazi hawajawahi kushuhudia tukio kama hili. Wakazi wa mji huu na Marekani kwa jumla wamegawanyika kuhusu ulazima wa maandamano ambayo wakati mwingine yanakuwa na vurugu.
I mean, I understand protesting, peacefully protesting.
Maandamano ya amani ni sawa, ni haki yenu yakiwa ya amani, lakini msichome majengo, msivunje madirisha na msiharibu mali za watu.
That's fine. Go for it. Peacefully protest. But don't burn down buildings. Don't break windows and don't mess up other people's stuff.
Looting, burning, unfortunately, is part of it.
Kwa bahati mbaya, uporaji, kuchoma majengo ndiyo yanayofanyika.
How do you compare brick and mortar to life?
Unalinganisha vipi jengo na maisha ya mtu?
Kwa mara nyingine, maandamano yanafanyika katika miji tofauti ambapo hisia zilikuwa kali baada ya kuwepo kwa matukio kama haya, hasa katika miji kama ya Portland, Oregon na Minneapolis huko Minnesota, yaliyo karibu na jimbo la Wisconsin. Hamasa za vuguvugu la Black Lives Matter na tofauti kubwa zilizopo za rangi na ubaguzi nchini Marekani zinaonekana kutawala mijadala ya kisiasa wakati wa kipindi hiki cha kampeni za uchaguzi wa urais zikiendelea kupamba moto nchini humo. Wazir Khamsin, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili.
Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Jeshi la Israeli limesema helikopta zimeshambulia maeneo ya Lebanon zinazotumiwa na kundi la wapiganaji la Hizbullah. Waisraeli wanasema walikuwa wakijibu mashambulizi baada ya risasi kufyatuliwa kwa majeshi yao kutoka ndani ya himaya ya Lebanon. Hakujaripotiwa kuwa na vifo vyovyote kutoka pande zote mbili. Baraza la Juu la Usalama la Lebanon limelaani kwa kile ilichoita shambulio la Israel na kwamba watawasilisha malalamiko yao kwa Umoja wa Mataifa. Mshindi wa tuzo ya Nobel ya fasihi Svetlana Alexievich amehojiwa na waendesha mashtaka kwa dakika 40 huko Belarus kuhusu maandamano yanayoipinga serikali. Anasema kuhojiwa kama shahidi na akachagua kutotoa ushahidi dhidi yake. Ni kiongozi wa baraza lililohusika na mpinzani mkuu Svetlana Tikhanovskaya katika mchakato wa kuhamisha madaraka. Bi Alexievich alisema mapema tu kuwa lengo kuu la baraza hilo ni kuunganisha watu na si kufanya mapinduzi kama inavyodaiwa na rais mwenye utata Alexander Lukashenko. Bahrain imesema iko thabit katika uamuzi wake wa kuunga mkono kuundwa kwa taifa la Palestina na uhusiano wa kawaida na Israel hauonekani kama ni uhalisia. Kumekuwa na hisia kuwa Bahrain itafuata falme za Kiarabu ambao hivi karibuni walirejesha uhusiano na Israel. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo anazuru eneo hilo, japo Mfalme Hamad bin Isa Al Khalifa amemwambia Bwana Pompeo kuwa nchi za Kiarabu zitakubali kurejesha uhusiano na Israel iwapo kutaundwa taifa la Palestina. Ijumaa hii ndio siku ya ukumbusho wa maandamano ya Machi 63 jijini Washington, ambapo viongozi wa harakati za kutetea haki za watu weusi Dr. Martin Luther King Jr. alitoa hotuba yake maarufu I have a dream, yani nina ndoto. Miaka miwili baadaye, sheria ya haki za kupiga kura ilipitishwa Marekani na kuifanya hatia ubaguzi kwa misingi ya rangi katika upigaji kura. Lakini sehemu muhimu ya sheria hii ilifutwa baadaye na mahakama ya juu na kusababisha shutuma na malalamiko za juhudi mpya za kukandamiza kura za watu weusi. Esther Kahumbi anatuarifu.
Court order on voter registration. Sheriff Jim Clark.
Hapa ni Alabama katika miaka ya 60. Wamarekani weusi wanaojaribu kujisajili kupiga kura wanapigwa na polisi. Mjini Selma, March, wanaharakati walichapwa vibaya na jeshi la polisi. Ni picha zilizoshangaza taifa lote na kushinikiza bunge la Congress kupitisha sheria ya haki za kupiga kura. Mafanikio kwa Dr. Martin Luther King Jr. na wafuasi wake.
The 1965 Voting Rights Act is actually one of the most successful civil rights acts.
Sheria hiyo inatambuliwa kama moja kati ya zenye mafanikio kubwa za haki za raia.
So before 1965, you had pervasive discrimination in voting.
Kwa hivyo, kabla ya hapo kulikuwa na ubaguzi mkubwa katika kura. Kulikuwa na mitihani ya uwezo wa kusoma ambayo iliwazuia Wamarekani weusi wengi kupiga kura.
You had the application of things like literacy tests that prevented African Americans to vote.
Lakini mwaka 2013 mahakama ya juu ilifuta kipengee katika sheria hiyo kilichohitaji majimbo haswa ya kusini kupata idhini ya serikali kuu kabla ya kubadilisha sheria zake za kura. Majaji hao walisema mambo yamebadilika. Kwa marehemu John Lewis aliyeongoza maandamano ya Selma, ulikuwa uamuzi wa kutisha.
Wanachosema ni kwamba eti historia haiwezi ikajirudia, lakini nawaambia, hebu jaribu kuwa katika mazingira yangu mimi.
Na sasa Marekani ikiwa inapitia nyakati za ubaguzi wa rangi na uchaguzi wa urais ambao matokeo yake yatakuwa na umuhimu mkubwa katika mustakabali wa taifa hilo, maswali yanazidi kuhusu iwapo vizuizi vya kupiga kura kwa misingi ya rangi kweli vimeondolewa. Majimbo ambayo hayangeweza kubadilisha sheria za kupiga kura bila idhini ya Wizara ya Haki na Sheria sasa yanajaribu kufanya mabadiliko yakisema yatazuia wizi wa kura.
You've seen an ushering of a lot of different kinds of requirements that make it more difficult for low-income people and people of color to vote.
Unaona, wanaleta vigezo mbalimbali vinavyoifanya kuwa vigumu kwa watu wa kipato cha chini na watu weusi kupiga kura. Kuna vitu kama kufuta uwezo wa kupiga kura mapema, kufunga vituo vya kupiga kura na haswa kuvifunga vituo hivyo katika maeneo ya walio wachache.
Things like getting rid of early voting, closing polling stations, and particularly closing polling stations in minority neighborhoods.
Zaidi ya nusu karne baada ya maandamano ya Machi jijini Washington, sheria ya kuzuia ubaguzi kwa misingi ya rangi katika kura ambayo wanaharakati walipigania sasa sio thabiti. Je, mabadiliko hayo yataathiri wapiga kura katika uchaguzi mwakani? Au je, harakati za kupinga ubaguzi wa rangi zinazoendelea sasa zitawashinikiza Wamarekani wengi zaidi kupiga kura? Esther Kahumbi, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia na mimi ni Zuhra Yunus.
Karibu tena katika Dira ya Dunia na mko nami Zuhra Yunus. Kampeni za uchaguzi mkuu wa Tanzania zimeanza rasmi hii leo. Kwa miezi miwili ijayo, wagombea kutoka vyama mbalimbali watakuwa wakinadi sera zao kwa wananchi kwa matumaini ya kupata ridhaa yao kwa miaka 5 ijayo. Tume ya uchaguzi nchini humo imevitaka vyama vya kisiasa nchini humo kuzingatia maadili ya uchaguzi.
Sheria, taratibu na kanuni zitatumika kuhakikisha kwamba aliyeshinda ndiye anayepewa hiyo haki. Kwa hiyo tunawasihi sana Watanzania msiingie kwenye vurugu ambazo hazina msingi. Na wale wagombea wote sasa tumeanza leo tarehe 26 maadili ya uchaguzi wa mwaka 2020 kwa ajili ya rais na wabunge. Maadili hayo yanaanza kutumika rasmi leo. Kwa hiyo sheria na adhabu zitakazoendana na hayo maadili zinaanza kutumika leo.
Huu ni uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani. Mchuano mkali kwenye urais unatazamiwa kwa kati ya John Magufuli anayetetea kiti chake, Bernard Membe wa chama cha ACT Wazalendo na Tundu Lissu wa chama kikuu cha upinzani Chadema. Mapema mgombea urais wa Chadema Tundu Lissu aliweka pingamizi dhidi ya mgombea urais kupitia CCM John Magufuli na mgombea wa CUF Profesa Ibrahim Lipumba. Tume inatarajiwa kutoa uamuzi wake kuhusu pingamizi hilo wakati wowote. Kutoka Dodoma, mwandishi wetu Abubakar Famau anatuarifu zaidi kuhusu kuanza kwa kampeni.
Baada ya purukushani za jana za uteuzi, hali ni shwari hapa kwenye tume ya uchaguzi katika siku ya kwanza ya kampeni. Ukimya huu unatokana na hatua ya tume kutoa saa 24 kwa mgombea yoyote mwenye pingamizi kujitokeza. Na haya ndiyo majina yao yaliyoorodheshwa hapa pamoja na fomu zao na wadhamini wao, yakiwa yamewekwa wazi kwa ajili ya yoyote ambaye atakuwa na pingamizi. Kwa shauku kubwa, wagombea wanasubiri kuona hatma ya uteuzi wao.
Kinachofuata ni kukabiliana na yeyote yule ambaye ana plani kutuwekea mapingamizi na kukabiliana na mapingamizi hayo kama yatakuwepo, na vile vile sisi kuchunguza fomu za hao wagombea wengine kwa lengo la kuangalia kama wametimiza masharti ya sheria, na kama hawajatimiza masharti ya sheria watawekewa mapingamizi na sisi.
Kati ya wagombea 15 walioteuliwa na tume, mbali na Rais John Magufuli ambaye anagombea muhula wa pili, wagombea wengine kutoka vyama vya upinzani ambao wanaonekana kuteka hisia za watu ni kutoka chama kikuu cha upinzani Chadema na kile kilichojipatia umaarufu hivi karibuni cha ACT Wazalendo.
Kumbukeni watawala, kumbukeni Watanzania. Hii ni zamu ya wananchi kuchagua wanayemtaka, si zamu ya watawala kuwateuliwa mtu wanayemtaka. Tutaichafua nchi, tutaiharibu nchi, ndugu zangu.
Haya jamani, asante sana. Wapinzani wa Rais John Magufuli wamekuwa wakiukosoa uongozi wake kwa kusema umebana uhuru wa watu kujieleza, huku wengine wakisema mzunguko wa fedha umekuwa mdogo miongoni mwa wananchi. Hata hivyo, wanaomuunga mkono Rais Magufuli wanasema ameleta mabadiliko makubwa katika miundombinu na kuimarisha uchumi na hata hivi karibuni kufanikiwa kupambana na janga la korona.
Tumeshinda na Mungu ametusikia. Na hata hivyo, kutokana na kutanguliza Mwenyezi Mungu mbele pamoja na kejeli nyingi tulizozipata, sisi wa Tanzania tumeweza kuushinda ugonjwa huo, na sasa nchi yetu ipo salama.
Kampeni hizi zinatarajiwa kuwa za vuta ni kuvute kutokana na majina na sifa za wagombea hasa katika nafasi ya urais. Wananchi wana miezi miwili ya kusikiliza kwa makini sera za kila chama na mgombea kabla ya kufanya uamuzi Oktoba 28. Abubakar Famau, BBC, Dodoma.
Mauaji ya wanawake watano katika kijiji cha Mtwalume mkoa wa KwaZulu Natal yameshtua wengi nchini Afrika Kusini. Wanawake wanne wametambuliwa tayari, ilhali watano amepatikana na jeraha kubwa kwenye kifua chake na bado hajatambuliwa. Miili yao ilipatikana kwenye vichaka vya mashamba ya miwa. Polisi wanachunguza sababu za mauaji haya na wanadhani huenda ikawa ni muuaji aliyelenga wanawake tu. Hii hapa taarifa ya Mariam Omar.
Ishara ya kupoteza maisha. Mshumaa huu unawaka usiku na mchana. Wanawake watano wameuawa hapa kati ya mwezi Aprili na mwezi Agosti.
Miili imepatikana imetupwa na imeoza kabisa. Mashamba haya ya miwa yamegeuzwa na kuwa maeneo ya mauaji. Kumbukumbu mbaya kwa wanavijiji ambao wanakumbuka muuaji aliyewabaka wanawake 13 mwaka 2007. Muuaji huyo sasa hivi yuko gerezani. Kuna hofu ya kuwepo na muuaji mwingine kama huyo. Wengine wanadhani wanawake hao wameuawa kutokana na imani za kishirikina, hasa wakichukua viungo vyao. Mmiliki wa shamba ambalo maiti walipatikana ameahidi kutoa zawadi ya pesa kwa yeyote atakayetoa taarifa.
No, who is this person who's doing those things? So, and I'm positive that
Tunataka kujua nani huyu amehusika na unyama huu. Nina imani kuna mtu anafahamu kitu kuhusu haya matukio. Nilipoona hivi nikajiuliza nani anafanya hivi katika shamba, na nia yangu ni tumpate kabla hajamuua mtu mwingine.
Zama Chiliza alipotea mwezi uliopita. Mwili wake ulipatikana na wanawake waliokuwa wakitafuta kuni. Alinyongwa kwa kutumia nguo yake ya ndani. Jamaa zake wanasema wamekuwa wakifuatilia taarifa za wanawake kupotea na kuuawa. Hawakuamini kama Zama angekuwa miongoni mwao.
Kila muda ulipoyoyoma bila ya yeye kurudi nyumbani akiwa hai, tuliendelea kumtafuta. Tulikata tamaa. Siku moja tuliamka na tukaambiwa Zama ni miongoni mwa waliouawa.
Watu walifanya maombi katika eneo ambalo mwanamke mwingine aliuawa. Alipatikana akiwa na majeraha mabaya kwenye mwili wake. Bado hajatambuliwa ni nani. Ghadhabu za polisi zilikuwa wazi wakati wanaume wawili wanaoshukiwa kuhusika na uhalifu huo walipotarajiwa kufika mahakamani kwa mara ya kwanza. Inadaiwa mshukiwa mkuu ambaye inasemekana alikiri kuhusika na mauaji hayo alijiua akiwa amezuiliwa na polisi, ilhali mwingine aliachiliwa huru kwa kukosekana ushahidi wa kutosha dhidi yake.
The man is dead.
Huyo mwanaume amefariki, lakini alikiri na kusema kuwa kuna watu wengi zaidi, yaani kwamba hata yeye amehusika na mauaji ya zaidi ya hawa wanawake watano mnawaona hapa.
Huku polisi wakielezea uwezekano wa kupatikana kwa miili zaidi, familia ya Sizakele ina hofu, hajaonekana kwa wiki 3 sasa. Wanawake wengi tulioongea nao katika eneo hili wanaeleza hofu kuhusu maisha yao, na wote wanasema hawatakuwa salama hadi pale mtu atakapowajibishwa kwa mauaji hayo.
Hii ni BBC.
Karibu tena katika Dira ya Dunia na mko nami Zuhra Yunus. Shirika la kimataifa la biashara almaaruf WTO linasaka mkurugenzi mkuu mpya. Watu wanane wameteuliwa na nchi zao kuwania wadhifa huu kupitia mfumo wa mahojiano na uteuzi. Watatu kati yao wanatoka Afrika: Dr. Ngozi Okonjo-Iweala kutoka Nigeria, Balozi Amina Mohamed kutoka Kenya na Abdulhamid Mamdouh kutoka Misri. Mhariri wa biashara BBC Africa Zawadi Mudibo alizungumza na Waafrika wanaowania nafasi hiyo.
Wadhifa wa mkuu wa shirika la WTO ni wa kiutawala. Anaelekeza mwenendo wa kibiashara ulimwenguni, ana jukumu la kuhukumu mizozo ya kibiashara na kujadili makubaliano.
Shirika la kimataifa la kibiashara WTO lilibuniwa mwaka 1995. Halihusiki tu na makubaliano ya kibiashara baina ya mataifa, bali pia lahakikisha kwamba kandarasi za kibiashara zimetekelezwa kwa wepesi na katika njia mufti. Daktari Ngozi, vizuri kukutana na wewe. Mbona unataka wadhifa huu?
I think it's because
Nadhani ni kwa kuwa nina shauku ya taaluma yangu. Uchumi wa maendeleo na biashara ni sehemu muhimu kati yake. Kwa hivyo muda huu wote katika kazi yangu nimehusika katika kubuni sera za kiuchumi, zikiwemo sera za kibiashara katika Benki Kuu ya Dunia na pia kama waziri wa fedha katika taifa langu.
Kama mshauri wa kisheria nilikuwa msimamizi wa kuandaa na kujadili makubaliano ya kwanza ya kimataifa kuhusu mikataba ya biashara na huduma. Kwa hivyo, iwapo nitaweza kuhamasisha yote haya kwa utafutaji wa ushirika na kutoa mchango wa kuiweka WTO kwenye mstari wa mbele, hilo ndilo tumaini langu.
I call myself the
Najiita mgombea aliye tayari kuchapa kazi. Aidha, nilikuwa na nafasi ya kipekee na nikabahatika kuendesha mjadala na kupata mwafaka wa makubaliano ambayo yalikataza uuzaji nje wa ruzuku, na ni jambo ambalo lilikuwa lijadiliwe kwa miaka 15 bila matokeo yoyote, lakini tulipata mwafaka Nairobi chini ya wenyekiti wangu.
under my chairmanship.
Mnamo Aprili mwaka huu, WTO ilisema kuwa biashara ya kimataifa ingefifia hadi asilimia 30 huku maambukizi ya COVID-19 yakizidi kuyumbisha shughuli za kiuchumi.
Swala ni utaratibu upi wa biashara na ni sheria gani ya biashara inapaswa kudhibiti upatikanaji wa vifaa na chanjo. Haya ni mambo ambayo tunapaswa kujadili katika mkutano wa mawaziri. Nchi nyingi huweka vizuizi vya usafirishaji. Tutawezaje kuondoa vizuizi hivi na kuhakikisha kuwa hatuna hali katika siku za usoni ambapo nchi zinapata vizuizi katika kupata dawa au vifaa vya kuokoa maisha?
Kwa hivi punde, WTO inapaswa kuzingatia uwazi, kuhakikisha kuwa hatua zote, hatua za biashara zinazochukuliwa ili kukabiliana na janga hili. Kwa janga hili zinaarifiwa, zina uwazi, sanjari na sheria za biashara za WTO na muda uliowekwa. Vizuizi vyovyote vilivyowekwa kwa sababu ya janga hilo italazimika kufungwa kwa wakati na kulingana na sheria. Mtazamo wa muda mrefu wa WTO ni kwamba tunapoangalia marekebisho ya WTO tunapaswa kuona masomo ambayo tulipokea kutokana na janga hili.
Fursa za ukuaji wa uchumi zitakuja tu baada ya biashara kufungua. Uwazi lazima uzingatiwe kwamba hatua ambazo zinazuia biashara lazima ziondolewe na serikali zinahitaji kufanya kazi kwa pamoja. Kwa hiyo hilo ndilo jukumu ambalo biashara inatekeleza, kwa sababu haiwezi kuja na chanjo. Lazima inaweza kuruhusu harakati za bure, mtiririko wa bure wa vifaa vya dawa ambavyo vinahitajika ili kushughulikia athari za janga.
Haya basi, umesikia kauli yao. Kampeni zinaisha rasmi tarehe 7 mwezi wa 9. Baada ya hapo, mataifa wanachama wa WTO ambao ni mataifa 164 yataanza kudondoa viongozi wanaowania wadhifa huu kutoka 8 hadi 1. Na baadaye inatarajiwa kuwa kutakuwepo na mkuu wa shirika la WTO mwezi Novemba mwaka huu. Zawadi Mdibo, BBC, Nairobi.
Na sasa naungana na David Ochieng ambaye ni mwanasheria katika Jumuiya ya Afrika Mashariki akiwa jijini Nairobi. Karibu sana Ochieng. Kwa kifupi, kuna faida gani ya kupata mkurugenzi mkuu wa shirika hili kutoka bara la Afrika?
Asante sana Zuhra. Cha muhimu ni kwamba wakati tuliingia kwenye WTO, nchi za Afrika ziliahidiwa kwamba wakiwa ndani ya WTO wataona mambo yao ya kibiashara zikiwekwa mbele, ili pia wakue kwa kiviwanda, wawe na bidhaa za hali ya juu za kuuza kwa nchi zingine. Ndio sababu kwamba kukiwa na mkurugenzi mkuu wa WTO kutoka Afrika, Watajihisi kuwa wanachama kamili wa WTO, watajihisi kama sasa watu wale pia wanaweza amua. Unajua katika WTO uamuzi unafanywa na nchi, sio ule mkurugenzi mkuu. Mkurugenzi mkuu kazi yake kubwa ni kuweka tu kuona kwamba zile uamuzi wa nchi wanachama zimetekelezwa.
Naam.
So cha muhimu ni kwamba kujua kwamba hata kuwa na kazi kubwa, lakini kuona kwamba nchi za Afrika pia zinapata nafasi yao na kuweka ajenda yao katika ajenda ya WTO.
Naam, Ochieng, tuna sekunde chache tu. Kuna wagombea watatu kutoka Afrika. Nani kati yao wanapigiwa upatu zaidi?
Sasa hivi ni mwenyeji wangu Amina Mohamed, unasikia sana sana wakizungumziwa kwa sababu amekuwa pale, amefanya kazi pale, anajulikana wote. Amekuwa waziri wa mambo ya nje, pia amekuwa mwenyekiti wa kile kinaitwa TNC, the Council of WTO. Amekuwa mwenyekiti kule mnamo miaka 10 iliyopita.
Naam.
Anajulikana vizuri sana kwa mambo ya fedha na mambo ya kibiashara.
Naam. Naam. Shukran sana. Bahati mbaya najua tuna mengi ya kujadili, lakini siku nyingine. Huyo ni David Ochieng, mwanasheria katika Jumuiya ya Afrika Mashariki.